Fadhili zake Mungu ni za milele, kinatukumbusha ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Hali tulivyo, tuombe. Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi, upendo ni wako, amani ni yako. Umekuwa na wanafunzi hawa mpaka leo Baba, wanavyopendeza hivi ni wewe Mungu umeruhusu. Tunakushukuru sana Mungu kwa mahafali hii ya 25 katika chuo chetu kikuu cha Iringa. Baba yetu na Mungu wetu, tunakukaribisha katika mahafali hii ya 25. Karibu mahali hapa, ututawale, utumiliki na kutuongoza. Naomba haya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
25 ya Chuo Kikuu cha Iringa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, sherehe ya mahafali ya leo imeanza kwa maandamano yaliyohusisha maprofesa, wahadhiri, wahitimu na viongozi mbalimbali yakiongozwa nami Mlau niliyebeba kitabu na rungu. Wakati kitabu ni ishara ya usomi, rungu ni ishara ya mamlaka ya chuo kikuu kutunuku shahada. Maprofesa, wahadhiri, viongozi wa mahafali na wahitimu mmevaa mavazi yaliyojumuisha joho, skafu na kofia yenye kishungi. Mavazi haya yameshonwa na kunakshiwa kwa darizi ili kuakisi umuhimu wa sherehe na mafanikio ambayo hao waliovaa wameyafikia. Mitindo na rangi za mavazi ya kitaaluma yamekuwa yakibadilika kadri miaka ilivyoendelea. Kofia inayovaliwa na wahitimu ni ishara ya uhuru wa wasomi hao, wajibu wao na heshima walionayo katika ulimwengu wa kitaaluma. Kwenye shahada ya kwanza na shahada ya uzamili masters huvaa kofia ya mraba yenye rangi nyeusi. Kimapokeo, mraba ni alama ya kitabu. Wasomi wenye shahada ya uzamivu na uzamili na uzamivu shahada ya uzamivu huvaa kofia ya mviringo kama hii.
Na kishungi chenye rangi inayoonyesha fani ambayo mvaaji ameisomea au chuo alichokisomea. Na wakati mwingine rangi si muhimu sana hapo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na wageni wote, sherehe ya mahafali ni kuwatambulisha wahitimu na mafanikio ya kitaaluma walioyapata. Mahafali ya leo ni maadhimisho yenye kuhitimisha muda wa wahitimu wa kukaa darasani na ni kielezo cha kuanza hatua mpya ya maisha. Aidha, kwa wale wanaotunukiwa udaktari wa heshima, mahafali haya yanaadhimisha na kutambua mchango mkubwa alioufanya katika jamii yetu, na mchango huo huleta matokeo chanya ya maendeleo katika jamii yetu. Ndugu zangu mnaohitimu leo, tunawapongeza sana kwa kufikia hatua hii muhimu katika maisha yenu. Hakika mmepambana sana. Hongereni sana. Lakini mnapaswa kutambua kuwa mbele yenu kuna fursa na changamoto nyingi za maisha. Ni matazamio yetu kuwa baada ya muda mliotumia darasani, sasa mnakwenda kutumia taaluma zenu kujiletea maendeleo yenu binafsi, maendeleo ya jamii inayowazunguka, lakini maendeleo ya raia wote wa dunia hii tunayoishi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ninayo heshima kutumia fursa hii kukuhakikishia kuwa wahitimu walio mbele yako wamepata elimu yenye ubora wa kiwango cha juu katika fani mbalimbali walizosomea. Kwa ajili hii, ni mategemeo yetu jumuiya ya Chuo Kikuu cha Iringa kuwa wahitimu hao watumia taaluma zao kwa ufanisi kwa kutoa huduma bora kwa jamii yetu ndani na nje ya nchi. Miongoni mwa wahitimu hawa wapo walioandaliwa vema kuwa viongozi na wasimamizi bora katika masuala ya biashara, fedha, manunuzi, ujasiriamali na utawala. Wapo wanasheria walioandaliwa vema kutumia taaluma yao kwa uadilifu, kuhakikisha kuwa haki za wanyonge zinatetewa, zinapatikana na zinalindwa. Aidha, wapo wahitimu wa fani ya uandishi wa habari walioandaliwa vema kutumia kalamu zao kuelimisha, kuhabarisha umma, kuibua maovu katika jamii na kuhamasisha haki, amani, utulivu na mshikamano katika nchi yetu.
Ninatangaza rasmi kuwa kusanyiko hili ni mahafali ya 25 ya Chuo Kikuu cha Iringa.
Yesu asifiwe. Kwa heshima na taadhima, nawakaribisha tena nyote Chuo Kikuu cha Iringa. Na asanteni sana kwa kuja, na hasa wazazi na walezi wa wahitimu wetu wa leo. Naomba nimnukuu tena aliyekuwa shehe wa mkoa wangu kule Morogoro, hayati Omar Bawafadhili. Alipata kusema, uzuri wa hotuba kutokana na uchache wa maneno yake. Mwisho wa kunukuu. Zaburi ya 118 mstari wa 24 inasema, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu tunapoishangilia na kuifurahia siku hii. Nuru ya Mungu imeendelea kukiangazia Chuo Kikuu cha Iringa. Mafanikio yaliyopatikana hapa tangu tulipokutana hapa mwaka jana ni makubwa na yamekiwezesha chuo chetu kutambuliwa kitaifa na kimataifa kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa baraza letu. Mungu wetu ni mwema, ametutendea mambo makuu tusiyotarajia na tusiyostahili. Kama ilivyo hali yetu wanadamu, changamoto na mapungufu yapo pia, lakini tunajitahidi na tutaendelea kujitahidi kupambana na changamoto hizi, na kwa msaada wa Mungu tutashinda. Naomba kutoa pongezi kwa kamati ya maandalizi ya sherehe hii, kwa wafanyakazi mbalimbali waliohusika kwa namna moja Kukamilisha maandalizi ya sherehe hii. Nawapongeza wafanyakazi wote, wanataaluma na waendeshaji kwa ujumla wao na kwa mmoja mmoja kwa kazi nzuri walioifanya katika kipindi cha mwaka uliopita licha ya changamoto walizokumbana nazo. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu. Ninawapongeza wahitimu wote kwa kufikia hatua hii ya leo. Ni matumaini yangu kuwa kuwepo kwenu hapa chuoni kumechangia kuwajenga kielimu na ninaamini kimechangia pia kuwajenga kiroho na kimaadili, na kuwa mtatumia nyenzo hizo mlizozipata kuchangia katika juhudi za kitaifa za kuboresha hali ya maisha ya Watanzania.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa, katika mwaka 2021-2022 wanafunzi 6 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada kutunukiwa postgraduate diploma in education ya Chuo Kikuu cha Iringa. Nayo heshima hii kuwahudhurisha hao wafuatao mbele yako.
Mimi nimejifunza sana kutokana na hili, na kama nilivyosema nitakuwa ni balozi mwema katika kuhakikisha ninakaa na halmashauri zangu zote tano, wilaya hizi tatu. Hebu tuangalie kile kiota kama tunaweza kukitengeneza sisi serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali duniani kote, na wengine tayari tumeshawaona hapa, tuwe na kiota kikubwa zaidi ya kile, ili wahitimu wetu wanapomaliza tusiwakimbize mtaani haraka, tukae nao kama incubator hata miaka mitatu, tuwajengee uwezo, wanapotoka hapa wakamiliki viwanda vidogo vidogo vya kati kutokea hapa chuoni, badala mmoja mmoja kwenda kuchanganyika na jamii, na pengine jamii yenyewe haielewi. Mwisho wa siku tunapoteza ujuzi, umahiri wa vijana wetu. Kwa hiyo hiyo ni kazi tutaifanya kwa pamoja kuhakikisha kwamba hapa Iringa wanapomaliza basi sisi tunakaa nao hata miaka mitatu kwa wale watakaopenda, ili wakitoka hapa na wenyewe tuwaite fulani ni mkurugenzi wa kiwanda fulani katika idara fulani. Wahitimu oye! Wahitimu oye! Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi hiyo, lakini wengine hatutahitaji kusubiri. Hakuna jambo ambalo linatutesa sisi watawala kama swala zima la ulinzi na usalama wa mali na wananchi wetu. Lakini pale leo nimejionea kwa macho, upo mfumo wa kisayansi ambao hata mimi leo nimetoka zangu nimeenda Mufindi, nimeenda Kilolo, mtu akajaribu tu kuchezea nyumba yangu, basi kule kule Kilolo napata alert kwamba nimevamiwa. Hili sio jambo dogo. Nimwagize kamanda wetu wa polisi wa mkoa na vyombo vyote vya usalama vya mkoa, hebu wakae pamoja waweze kuona, waje wanishibishe, tukauze idea hii duniani, tupate uwekezaji mkubwa, tuinue kipaji cha yule kijana na wenzake, lakini tupate ulinzi madhubuti wa maeneo ambayo tunaishi. Lakini ndugu zangu wahitimu, leo mnayo furaha kubwa, na sisi pia wazazi wenu tunafurahi na tumefurahi sana, lakini mnakuja duniani tunawasubiri. Naomba tutoke hapa na furaha zetu, lakini furaha zile zitukumbushe tunazo changamoto: madawa ya kulevya, ukimwi, COVID bado ipo, uzurulaji, vyote mtavikuta katika jamii. Ni mategemeo yangu ninyi hapa mliotoka katika kielelezo cha ubora mtaenda kutusaidia kupambana na mambo hayo kwa kutoingia nyinyi wenyewe katika makundi hayo, lakini kuwatoa wale vijana wenzenu ambao wako katika makundi hayo, kwa sababu mmepewa maarifa. Lakini tunategemea pia kutoka kwenu tupate ushauri, mapendekezo mbalimbali ya kupambana na tatizo la ajira nchini.
Vyuo vikuu hatutegemei wote tukitoka hapa tukaajiriwe. Tunategemea maarifa tuliyopewa twende tukayatumie kujiajiri, na wale wanaoweza kuajiriwa basi wakafanye kazi kwa ubora uliotukuka. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanaweza wakasema mama, wewe umeajiriwa ndio maana unasema hivyo. Mimi miaka 4 iliyopita nilikuwa sina ajira. Ajira yangu ya mwisho ilikoma 2017. Maarifa niliyopewa niliporudi nyumbani, sikuchagua kazi ya kufanya kwa sababu nilikuwa na maarifa ya kutosha. Kwa hiyo sikuona shida ya kukaa nyumbani na wala sikulalamika sina kazi, viongozi wangu watakuwa mashuhuda. Nilijiingiza kwenye ujasiriamali na nikafanya ujasiriamali kwa miaka 4, na ndani ya miaka 4 wakaniona huko huko tena, nikarudi leo kazini. Na sikuwa na ujasiriamali mkubwa wa kusema naimiliki kiwanda, la hasha. Nilifanya shughuli ndogo ndogo, hasa zile za kike ambazo tumezizoea. Nilikuwa mpishi mahiri kwa maana kata. Nilikuwa msusi bora wa nywele, nimesuka sana na anayebisha aje nimsuke. Lakini nimefanya kazi ya maeneo kama haya yaliyopambwa, nimepamba mimi kwa mikono yangu. Lakini siku zote najivunia Mwenyezi Mungu amenipa sauti inayotoka. Nilikuwa mwimbaji mzuri sana mahiri. Na hapa nilipo makamu na mheshimiwa mkuu wa chuo, namiliki bendi yangu mwenyewe inaitwa Wiza Classic Band. Kwa hiyo nilikuwa napata riski kupitia kazi hizo. Lakini kwa elimu na uzoefu katika uongozi nikawa napata hata zile kazi ndogo ndogo za kushauri katika ngazi mbalimbali. Maisha yaliendelea. Kwa hiyo ndugu zangu wahitimu, maisha popote ni namna wewe unavyojipanga, kujitathmini, lakini wakati mwingine jishushe ili upate kile unachostahili kupata.
Mkuu wetu wa Chuo Kikuu cha Iringa Baba Askofu mstaafu Eliza Sentoro kwa kazi kubwa aliyofanya kwa kipindi cha miaka yote mitatu. Tushukuru sana sana, amefanya kazi kubwa sana, pamoja na kwamba tulimuomba akiwa ni mstaafu ambaye ametumika sana ndani ya kanisa letu na katika nchi hii, lakini bado alikubali na amefanya kazi kwa uaminifu, na kazi imekuwa ya baraka kubwa sana kwa kipindi hicho chote. Naomba hebu tumpongeze inavyosema katika baraza letu la chuo, baraza au niseme katika bodi ya wadhamini, Board of Trustees iliyoketi mwezi wa 9 na baadaye halmashauri kuu mwezi wa 10 na hatimaye kupitishwa kwenye mkutano mkuu. Tulikubaliana kwa pamoja kwamba mkuu wa majeshi mstaafu Meja Jenerali Venance Salvatore Mabeyo General, ndio kwamba yeye ndio atakuwa kuanzia leo hivi, yeye ndiye mkuu wetu wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kama kawaida, mama ambao umeongozana naye Mama Mabeyo pamoja na wale ambao wamekusindikiza yetu Baba Venance Mabeyo, wakulete hapa mbele ili kusudi uweze kusimikwa rasmi.
Katika tendo hili hakuna jambo linalokamilika bila kusoma neno la Mungu.
Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuhakikishia kwamba Kweli siku hii ilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Kama mnavyoniona nimechoka. Toka nimestaafu sasa ni zaidi ya miaka 25, lakini mmeendelea kunivumilia, mmenitunza, mmenipa heshima kubwa kabisa. Hata kuwa Chancellor wa University hii ni heshima mojawapo ambayo nimepata kubwa. Kwa kweli napenda kuwashukuruni sana. Na mimi nashukuru sana mwenzangu huyu ambaye amepatikana. Tulikuwa naye, nilimpa nini ya kwanza kipindi cha Juni, degree ya heshima miaka kama mitatu iliyopita. Mtuzo wa Mlima Kilimanjaro. Sasa nitamvalisha kofia hii, alama nzuri sana ya kumkabidhi wajibu.
Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na utunzaji wako mkuu. Asante kwa baraka nyingi tulizoendelea kuzipokea kwa kupitia mtumishi wako Baba Askofu Sendoro, ambaye alikuwa ameshika kiti hiki cha ukuu wa chuo, na sasa namkabidhi mtumishi wako Meja Jenerali Mabeyo. Tunakusihi e Bwana, ukapate kufanyika msaada kwake, ukampe hekima, ukampe maarifa, ili kila atakachokuwa akifanya na kufikiri kwa ajili ya chuo hiki, Baba, ukampe mafanikio, ili wewe upate kutukuzwa na jina lako lithibitike. Kwa kupitia mtumishi wako ukaendelee kutenda makuu kwa ajili ya chuo kikuu cha Iringa, na wote watakaokuwa wakishirikiana naye, baraza la chuo na watendakazi wote wa chuo, wakapate kuendelea kumpa ushirikiano ili afanye yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Baba, kwa sababu wewe utatenda haya sawasawa na ahadi zako. Tunaomba haya katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema kwa kutujalia siku ya leo uhai na afya njema na kuweza kutukusanya hapa Chuo Kikuu cha Iringa kwa shughuli hii maalum, mahafali, lakini pamoja na tukio la sasa hivi. Lakini vile vile pekee nishukuru bodi ya wadhamini ya Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na halmashauri imeambiwa na mkutano mkuu wa wajumbe wote kwa kunipa nafasi hii. Ninawashukuru sana, mmenipa heshima kubwa. Pengine ndani ya hao watu kulikuwa na mmoja aliyeanzisha wazo na kupendekeza jina langu. Ninamshukuru sana aliyeanza kupendekeza jina langu, simfahamu, lakini kwa vyovyote vile wasingeibuka wote wakasema Mabeyo awe mkuu wa chuo kikuu. Lazima alikuwa mtu mmoja aliyetoa wazo, wakalijadili. Sijui vigezo gani walivyovitumia kuona ninafaa kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Iringa. Mwenyezi Mungu aliwaongoza kwamba hivyo vigezo vinakidhi. Asanteni sana. Mimi niseme tu kwamba nafasi hii nimeipokea kwa moyo wa dhati na mkunjufu kabisa. Baada ya kuletewa barua ya uteuzi, nilianza kujifunza majukumu yangu niliyoambiwa.
Lakini elimu haina mwisho. Nitaendelea kujifunza, nitaendelea kushirikiana na bodi ya wadhamini, baraza la chuo, wanachuo wote, wahadhiri na hata wanafunzi. Nina imani kubwa nami nitapata huo ushirikiano wenu ili Chuo Kikuu cha Iringa kiweze kuendelea kupaa kama tulivyoelezwa siku ya leo. Niwashukuru kwa namna yoyote ile. Nilizoea lugha moja ya kijeshi, lakini siku na staafu, Mheshimiwa Rais akaniambia utastaafu tutakushirikisha maeneo mengine. Nikateuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa hifadhi ya Ngorongoro. Wanasaikolojia nimewaona pale, na sisi tukasema lazima tuwe na hii elimu ya saikolojia, kwa sababu unaweza ukaenda vitani ukaiacha familia ina shida, ina hofu, lakini na wewe ukawa huko vitani ukawa na hofu ya kurudi ukiwa salama. Ukirudi ukiwa salama, lakini pengine afya ya akili ikatoweka, ukaja ukafanya mambo ya ajabu. Lakini kwa taaluma ile naamini itakuwa ni tiba ya afya ya akili. Tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Taomba tu tena, mimi sasa si ndio nimekuwa mkuu wa chuo, wanajeshi wengi waje wasome ili elimu hii tuipate. Asanteni sana, asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu, makamu mkuu wa chuo na wanachuo.